Watu wanaweza kukopi biashara yako, watu wanaweza kukopi bidhaa yako unayoiuza, watu wanaweza kukopi huduma yako unayoiuza, watu wanaweza kukopi mpaka logo, mpaka kala za brandi yako, wanaweza wakakopi kila kitu kinachohusiana na biashara yako, yaani ikawa kwamba wamekopi na kupesti mpaka unaweza ukafikiri wao ndio walikianzisha hicho kitu hapo mwanzo. Lakini nataka nikwambie jambo moja, kitu ambacho hawawezi kukikopi ni ile presence yako. Kitu ambacho hawawezi kukikopi ni ule muonekano wako. Ule muonekano wako hawawezi wakaukopi hata siku moja. Wanaweza wakakopi kila kitu, lakini hawawezi wakakopi the way vile ulikuwa unawasiliana na wateja wako, ile energy uliyokuwa unaiweka kwenye biashara yako. Na hapa kwenye energy, naomba unisikilize kwa makini sana. Kwenye energy inayoizungumzia in nature, yani by nature, kila binadamu huwa ana energy yake ambayo anakuwa ameumbwa nayo. Kwa hiyo pale mtu atakapokuwa anakukopi, atakopi kila kitu, lakini hawezi akakopi energy ile ulionayo. Napokuwa nazungumzia energy namaanisha nini? Naomba nitoe mfano rahisi zaidi utakuwa kwa wafugaji, let's say, kwa sababu mimi hata niliwahi kupitia huko. Kipindi kile wakati tunafuga kuku, kuku alikuwa akitaga mayai, akawa anataka kuyalalia. Ilikuwa ikitokea kwa bahati mbaya umeyashika yale mayai kwa mikono yako mitupu, lile yai lilikuwa lina hatihati, huenda kuku akalizila kabisa asilalie, au akililalia likawa yaiviza. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukishika lile yai ulikuwa unaingiza energy yako. Kwa hiyo kila binadamu huwa anakuwa na energy ambayo inakuwa ndani yake. Kwa hiyo pale unapokuwa umefungua biashara, ile biashara inakuwa ina energy yako wewe. Kwa hiyo mtu anaweza akakopi kila kitu. Kitu ambacho hawezi kukikopi ni ile energy. Ile energy inatokea kwamba wewe umeona nini kulingana na ile biashara yako wakati unafungua. Wakati unafungua ile biashara yako uliona wapi? Wakati unafungua ile biashara yako ni kitu gani kilikusukuma? Ni nguvu gani ilikusukuma mpaka ukafungua biashara yako? Anaweza akakopi kila kitu, lakini hawezi akakopi ile nguvu ambayo ilikufanya wewe ufungue biashara. Hawezi akakopi ile energy ambayo ilikufanya wewe ufungue biashara. Na ndio maana watu wengi huwa nawashauri sana, siku zote kumbuka kuongea na biashara yako. Kumbuka kuongea na kile unachokiuza. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye vitabu vya maandiko, Mungu mwenyewe aliweza kuongea. Tena Mungu alienda mbali zaidi, alikuwa anaongea na mazingira. Yaani alisema iwe nuru na ikawa. Sijui mti utoe majani, sijui utoe mbegu, sijui wawepo wanyama, sijui iwepo nini. Alikuwa anaongea na mazingira.